Tukashuhudia kwamba Sarah akiwa anacheza.
Yeah.
Then tumeona kwamba penzi kama limerejea, watu waliona penzi limefifia. Why umeamua kufanya hivyo nao na sources za nyuma?
The thing is watu wanashindwa kuelewa kuna Harmonize alafu kuna Rajabu. Rajabu anaishi maisha ya kawaida, anaishi maisha yake, lakini Harmonize ni entertainer. So I had a long hair. Mwaka huu ulikuwa ni, naweza nikasema ni mzuri, lakini pia ulikuwa ni mzito kwa sababu nilikuwa najaribu tu kuprove wrong, kufanya kazi kwa bidii, kuonyesha watu kiasi gani niko talented na Mwenyezi Mungu pia kanijalia. So sikutaka watu kuinterfere sana kuizungumzia mahusiano yangu. Nataka tu watu focus na muziki wangu, lakini me with my baby we just cool. So tulikuwa tunaishi tu pamoja vizuri, vitu kama hivyo, lakini sikutaka kuweka sana muda wote labda niko na mpenzi wangu hivi na hivi, kwa sababu sometimes ni kitu kizuri kushow love, but muda mwingine inafanya mtu aone kama wewe naye muda wote ni mapenzi tu. So just to make kuwafanya tu watu wawe concentrate na muziki wangu na kunisupport na vitu kama hivyo. That's what.
Watu wanaamini kwamba Sarah alikuwa na tatizo na WOLPER na leo tunashuhudia Sarah anakuja kumsupport WOLPER. Umetumia nguvu gani kumconvince Sarah aje leo kwa WOLPER kwenye birthday yake?
No, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Baby hana tatizo lolote na Jackie. Maybe ukuwa na tatizo ingekuwa ni mimi. Lakini mimi pia sina tatizo na Jackie. Alafu pia sisi ni binadamu, unajua? Alafu wakati tunakuwa, unajua sometimes mwanzo unakuwaga hiyo fresh, inakuwaga hivyo automatically. Ukishachana na mtu unajiona kama wewe ndio ulikuwa kwenye right way. Wewe unajiona kwa ulikuwa uko sahihi, mwenzio hakuwa sahihi. So inafika wakati unaona kama hasa hata kama mimi nilikuwa niko sahihi, yeye yuko sahihi, lakini ishapita. Kwa maajabu sio ishapita. So sidhani kama kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba, kuendelea kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba. So vimepita, tuachana navyo. Mwanzo kwa tumemaindiana kwamba unajua hivi na hivi na hivi. So wakuwa na tatizo sio Sarah. Nitakiwa mimi ndio nina tatizo, lakini kama mimi sina tatizo, Sarah hawezi kuwa na tatizo kwa sababu mimi nilivyo wakati niko na Sarah. Kwa hivyo vitu vishapita tayari na sio vitu vizuri kuvizungumzia kwa sababu bibi anajisikia vibaya. Unajua lazima ana dalili dalili chembe chembe za wivu pia.
Sawa, ulitumia muda gani Harmonize?
Kuna kipindi hapa tuliona kuna picha.
Ulitumia muda gani kumconvince aelewe kwamba this time unatakiwa kuweka mbali sana mahusiano yenu kwa mitandao ya kijamii, lakini kupush mziki wake peke yake, kwa sababu alikuwa anaonekana ana wivu sana, sometimes ana comment sehemu ambazo zilikuwa ni so necessary kwako wewe kupost?
Unajua sometimes inakuwa ni ngumu mtu kuelewa kwamba naishi na mtu wa aina gani. Umeona eh? Mwanzo inakuwa hivyo. So nafika wakati unajua kabisa kwamba okay, kumbe mwanaume wangu ni mtu wa aina hii. Mimi ni mwanamuziki, ni entertainer pia. So ikafika tu wakati akajua kwamba okay, kumbe natakiwa niishi hivi na mwanaume wangu. So nadhani tukaelewana na maisha yakaendelea. So sikutumia nguvu, nijaribu tu kumle. No, no, no. She's not ready.
Sarah, there is a period that, like, it's a question that, okay,
She's not ready. She's not ready. If you want to ask anything, just ask me.
there is a period that we saw some pictures on the internet that she was pregnant, but right now we can see her clearly that she's not pregnant.
Yeah.
What's up with that?
She's not pregnant. She's not pregnant. Haikuwa ni ujauzito. Unajua watu tunajua tena wabongo. Tatizo bando letu pia tunanunua kwa bei rahisi. She's not pregnant. Akiwa unajua kila kitu ni mipango. Ikifika wakati wa Sarah kuwa pregnant, tukawa pregnant, mimi nitasema na yeye mwenyewe atasema, na unajua ujauzito urudi nyuma, unaendaga mbele tu. So ikifika wakati huo pia, ikifika mtaona. Mtaona, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatoa baraka zake.
Mwanza ilifungiwa kwa sababu haikupita BASATA na wakadai kuwa mashairi yao hayakupita hapo. Vipi kuhusiana na Paranawe?
I'm sorry to say that, but mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwangu na nimekuwa kila mara nikiwa nafanya nyimbo watu wanapokea kwa mapenzi mazuri sana. Nadhani mistake tu zilizotokea ndogo, lakini Mwanza sasa haikuwa, naweza nikasema kwa mtazamo wangu, naweza nikasema haikuwa nyimbo ya kufungiwa, lakini lazima tuheshimu sheria na taratibu za nchi, tukubaliana na hali halisi ilivyo. But namshukuru Mwenyezi Mungu, Paranawe imepokelewa vizuri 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 sana. And the last thing, video iko ready, so anytime kuanzia sasa hivi tutakutana nayo. Thank you.
BASATA.
Harmonize, swali la mwisho.
I appreciate.